I greet you all watching me from diaspora
Na wasalimu nyote ambao mnaniona kule majuu
and any other point of this country.
Na popote hapa duniani.
You asked for it and we're giving it to you.
Muliitisha Na tunawapa sasa.
This is a special service, Valentine's edition,
Hii ni samu nyingine nzuri sana ya Valentino,
and I'm here to encourage you.
Na niko hapa kueleza,
Even if you don't get flowers,
hata kama upati ua,
receive my flowers.
Pata maua yangu.
I used to preach. Nilikuwa nahubiri.
I used to preach.
Last week I was in Ethiopia
Wiki iliyopita nilikuwa kule Ethiopia
and I was preaching about Valentine's.
Na nilikuwa nahubiri kuhusu siku ya Valentino,
But I realized they do not see the sense of it.
Na nikajiuliza ya kwamba waoni umuhimu ya siku ya Valentino,
Because Ethiopia, they are back in 2014
kwa sababu Ethiopia wako mwaka 2014
and they are in the month of August.
Na wako mwezi wa Agosti.
So you find me,
Kwa sababu unaniona
I'm 28 years,
mimi niko miaka 28,
but when I go back to Ethiopia, I am a teenager.
lakini nikienda kule Ethiopia Mimi ni kijana mchanga.
I can hear a name.
Niko nasikia jina fulani.
Who is Ochieng? Ochieng. Ochieng.
Ochieng. Nani ndio anaitwa Ochieng?
Ochieng.
Tafadhali Ochieng.
Do you know me?
Je, unanijua?
Have you ever seen me?
Je, ushainiona?
Have you heard of me?
Aje, umenisikiza?
Today I have your message.
Leo niko na ujumbe wako.
This man is struggling.
Huyu kijana anateseka.
I can see something like 2000. I can see someone telling you gas imeisha. 2000 gas imeisha.
Naweza ona kuna mtu anasema 2000 gasi imeisha 2000.
Who is that? Who is that?
Huyo ni nani?
Your ex.
Mpenzi wake wa kitambo.
I can also see.
Naweza pia kuona
Leo sita make naenda kwa nko yangu. What is that?
Kuna mtu anasema leo hata
We are going to reverse that.
Tunaenda kubadilisha Tunaenda kubadilisha hayo leo.
We are going to reverse that today. It reminds me of Faith.
Inanikumbusha kuhusu Faith. Pastor, unaweza piga magoti zote, unaweza piga magoti, unaweza piga magoti.
What Faith made me go through.
Yale ambayo Faith alifanya nikayapitia.
Umekuwa wapi?
Wewe mwenyewe umetoka wapi?
Bedhi, umeniona ile t-shirt yangu ya blue?
Ukitoa ulitolewa wapi?
Tunakula nini bedhe?
Unasikia kula nini?
Bedhe, unaona hii relationship ikiwaka?
Wewe mwenyewe unawaka. Utaenda wapi?
Toka nje, mimi sitaki kujua. Utakuwa unaniongelesha hivi kama mtoto.
Si unataka kulia.
Na nataka kulia, mimi nataka kulia.
Unataka kulia.
Mimi nataka kulia, wewe uniona kama mimi mtu naweza lia. Toka nje.
Nini sasa? Nini? Nini? Achana na story. Achana na story.
Kwa nini unaniongelesha hivi?
Achana na story.
Unajua si poa kuongelesha mwanaume hivi.
Achana na si mimi nilikuja hapa kama nimefanya.
Bedhe, bado brother anakutextingi?
Si bado na kwa lingi.
Tuache hizo story.
Acha nichukue sapa.
Hey, babe.
Barikiwa pia. Kidogo kidogo, mtoto wa Mungu, kidogo kidogo. Oi mama. Kidogo.
Bwana asifiwe.
Asifiwe kabisa.
Yes.
Na nakuomba usini judge. Lakini roho yangu ni mzito. Niliibiwa juzi. Niliibiwa vyombo zangu za wageni.
Oh no.
Refrigerator ambayo ilitoka all the way from Turkey kwa sababu niko na msichana alisoma. Nakwambia nimeibiwa all the things, kuku zangu sina. Mimi ninaomba pastor uniruhusu niende ni deal na huyo mwizi tondu ndiramenyete gukang'ethea ikara taũni yao.
No, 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 no.
Ni ama niteremke Kitui.
Unajua, do not take actions into your hands. Wale watu ambao wanajilipizianga,
Hapana pastor.
Hakuna mahali wanaenda.
Imeniuma, imeniuma.
You should forgive 77 times times 7.
Hapana.
Kwani mara ngapi kanisa tumeibiwa? Mimi naweza taka kwenda nianze kujilipishia. What did you come with in this world? Hii dunia kwanza tulikuja tukiwa uchi. Nguo zenyewe tulikuja tukanunuliwa.
Ni kweli.
Make your heart, wacha, let God avenge for you.
Ushuku, ushuku.
Wacha, wachia Mungu, wachia Mungu, kwa sababu hiyo unaona utakuwa umebeba uzito kwa roho yako.
Kukuchuku. It was
You should just let the Lord deal with you.
Niachane naye.
Pastor.
Just let the Lord deal with you.
Pastor.
Mwizi.
Huyu alikuwa ameiba sadaka kwa kanisa.
Ati?
Tulikuwa tunakutafuta. Ameiba hata yeye sadaka nyingi.
Ati amefanya nini?
Guy.
Ameiba sadaka nyingi.
Wewe? Are you even serious? Nishikie hapa, nishikie hapa.
Nisamee. Pasta.
Wewe unaiba kanisani kwa nini?
Nisamee.
Sadaka.
Alikuwa ameiba pesa ngapi? Wewe unaiba, mbona unaiba pesa kwa kanisa?
Guy. 77 times. Si umesema tumsamehe?
No, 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 no. No, wacha niwaambie kitu moja.
Nisamee.
Hii pesa kwa sababu naifuata, si ati ni pesa yangu. Ni ameibia Mungu. Sio mimi ameibia. And that's why
Na si mlikuwa
Nisamee, sitarudia.
kwa nini unaiba kwa kanisa wewe? Kwa nini unaiba kwa kanisa?
Sitarudia, sitarudia, nisamee.
Why you stealing from the church?
Pastor, si muombe abadilike, muombe.
Why you stealing? Abadilika kwa nini? Nakwambia huyu mtaka Yesu kando and I'll deal with you. Kwa nini unaiba kwa kanisa?
Sitarudia.
You know how much I've struggled to preach the gospel.
Nisamee. Nisamee, nisamee.
Alafu unakuja tu you just take the sweat of someone. Yeah?
Simwambie nisamee jamani.
Lakini hajachukua.
Pastor, hakuwa ameiba yote lakini ndio hii. Hakuwa amechukua pesa bado.
Na malenge ndio hiyo.
Oh, watu wametoa ngapi leo?
16,000.
Hakuna kitu amechukua.
Na hakuwa amechukua na madeni.
You know the reason why I was starting to get angry ni kwa sababu ameibia Mungu. Na mimi siwezi taka ije ikawa kesi. Nikifika huko juu niulizwe kwa nini ulishindwa kulinda mali ya Mungu. You know it is something we must uproot it. Hii ni roho. This is a spirit and we are going to deliver him today.
Na ule wapi?
Yes. Na nataka tukimwombea, I want us to go back into our pockets. Utafute a seed so that we can plant this seed into this man's life. Ndio hii kitu isiweze kujirudia tena.
Yes.
Amen. Uko na pesa ngapi wewe?
Mi hata
Yeah? Si utoe seed, uko na pesa ngapi?
sina simu.
Mimi nishinde hapa nikipreach the gospel na alafu wewe unakuja tu unachukua. You know some people you, hello OCS.
Ah, Kuna punch.
Nikileta mtu kuna 500.
Punch, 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 eh.
OCS kidogo nakupigia.
Abia OCS kuhusu basi ile yangu
Nipigie.
No, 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 no.
juu hiyo si ya Mungu, hiyo sio ya Mungu.
Ndio nakwambia
Abia OCS hiyo juu sio ya Mungu. Mara
usitake kujilipizia. Hebu kuja kidogo. Utanifuata na sadaka, leta nikupe.
Punch.
Lete.
Nitatuma.
Leta, leta saa hii. Leta saa hii nikienda. Haya, tutaonana kwa kanisa.
Pastor.
Praise and
Kuna mahali umeni confuse.
no, praise and worship Thursday saa 8. Praise and worship. Praise and worship saa 8.
Sawa pastor. Sawa pastor.
Asante.
Oh, what has happened?
The following day.
Ndio nakwambia hizo nyumba funga. Wacha maneno mingi. Kama mtu ameshindwa kulipa nyumba, there is no business mnaongea na yeye. What are you talking with students? Funga nyumba walipe.
Ah, Okuyu.
Hebu kidogo, just give me a minute nakupigia saa hii.
My friend Okuyu, my friend, what is not the problem?
Eh?
Una shout shout, unatembea huko unasikia tu ukishout. Now the problem with Okuyu, uko na pesa plot na unavaa kama watchman ya Kangemi, yani watchman.
Sasa kuna haja gani umevaa suti na tukienda mbinguni unapewa mwili mpya?
But here you have money, my friend.
Eh?
You should look nice in a good suit. What's the problem?
But what does it make the difference? Eh? Sasa wewe umevaa hivi vyote na account. You know some of these things you are supposed to.
Listen, hata hiyo sio mambo imenileta hapa. Your son is in a chang'aa den and you are a rich Kikuyu guy. Mbona hujapeleka mtoto asome ng'ambo without that money?
Sasa it is very sad actually. Lakini najiuliza, what have I not done for that boy?
A good education you have not.
I've taken him to the best school hapa Polytechnic.
Now,
Asome mambo ya nini hapa na pale aweze.
watu wanaenda hicho Harvard, wewe unapelekana Polytechnic na una complain hapa. Polytechnic.
Sasa unajua, let me tell you one thing. Unajua nyinyi mnadhani ati ng'ambo ndio kuna the best education. Eh? Kwani ile education yenye anapata hapa it's not the best? It is the best. Eh? Na kama hawezi kujimanage akiwa hapa na akienda ng'ambo. Si wa Dorcas alienda ng'ambo. And what happened?
Of course. Amekuja na msungu.
Alirudi ameoa mzungu. Ile pesa huyo mzungu anakula in one month.
Yes, change money.
Hiyo ni unaona ile shamba wanauza ni 50 by 100 inauzwa 7.3. Na that's the same amount of money wanatumia na ule mzungu.
Yaani Okuyu, you're just thinking of plot plot sejete.
Kwani nini ingine unafikiria? You know,
Give your son good education. Mtu akiwa na degree it matters a lot in life. Eh?
you don't lecture me on how to parent.
Okuyu tu
Mimi nimefanyia huyo mtoto vitu mingi sana.
ati unafikiria tu hardware na yeye.
Si no, I was telling him, eh? Badala ya kuenda sijui afikirie sijui kwenda ng'ambo, hiyo pesa ashikanishe, tukuje tufungue hardware. Akiuza simiti anaandika, Misumari anaandika. Eh? And then we build not a big plot, ka plot kadogo, and then to balcony isikuwe hizi kubwa. Unajua nimeona watu wanajenga siku hizi balcony wanaweka sijui it's like another two bedroom.
You are just stingy by nature. Goodbye bwana. Hakuna haja ya kudiscuss na wewe.
Bia hii show off mnataka kufanya hapa. Balcony inafaa ikuwe kadogo. Hello Maina. Ndio nakwambia.
All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God, and there is none like you.
Ah, hallelujah, hallelujah. My name is Pastor Austin, and this is not the normal service, as you have noticed. This is just a special message. I received a revelation yesterday night, and the message was loud and clear. And I was instructed to tell the people that do not let anger take control over your life. Let me repeat it. Do not let anger take control over your life. Always put on a smile, because anger can make you lose a lot of things. And for example, if I give you a very good example, like yesterday, we were watching GoTV. We were watching Portugal versus France. And unfortunately, Portugal lost to France. And I started seeing people post on their status, WhatsApp status, everywhere commenting that, oh, Cristiano Ronaldo aliisha, oh, Cristiano Ronaldo is not the GOAT, oh, Cristiano Ronaldo. How can you say that about Cristiano Ronaldo? Do you even know him? Do you know what he is thinking about right now? In what position do you stand to say or speak about Cristiano Ronaldo? Okay, Portugal lost. What did you win? What did you win? What did you win you yourself? I'm sorry. I'm sorry. Let's meet on Sunday. Sorry.
Eh.
Bedhe, niko hapa kuambia kama wewe haujui Sheng, wachana na hiyo lugha please, please. Na kama unajua Sheng yako ni ile ya kitambo, please pia itabidi uachane nayo. Juu kama msee sahii anatumia ile Sheng ya mazee ni aje mazee John yako hapo nje ameshikwa na maponye maponye. Nani? Mara ya mwisho ulisikia maponye ni lini? Msitake kuwa kama babangu. Unajua babangu ni mtu anatryingi kufit in. Eh? Babangu ni mtu akisikia any Sheng word anaandika chini. Kama juzi nilikuwa na argue na best yangu. Bro, huyo msee ananinauo, huyo msee ananinauo bro, mimi nakushow. Austin. Ah, nauo ni nini? Ambia dada. Nauo ni kama kunijua, like venye unaweza nijua. So unaninauo. Ah, so kama sahi na nauo wewe ni mtoi wangu. Nasema eh. Siku ingine alinipata na watch DJ Afro. Basi tena pozi maridadi. Naweza kukupeleka moja kwa moja mpaka maeneo ya Vietnam ambapo tunapata Stephen Chow. Stephen Chow nakwambia chunga, chunga Stephen Chow. Stephen Chow akagongwa mjulus. Mjulus ikagongwa. Austin. Mjulus. Mjulus ni nini? Dad. Mjulus ni mkono. Sijaifanya makosa kubwa hivyo. Nakwambia babangu vile anatumia hiyo jina siku hizi.
Kwanza kuna siku amepata, niko na marafiki wangu tuko huko home. Akaingia kama kawaida tu. Ah, ni aje? Naona mumetuliz. Eh? Mumetoka daro ama ni shuo? Na mmekula kakitu? Hamjakula? Austin, sikuje uoshe wageni mijulus waume kakitu. Sasa wacha hiyo. Alikuja siku ingine anatupigia story. Wa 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 wa. He, nakwambia wachana na pikipiki. Pikipiki wachana nazo. Unajua pikipiki haina body, wewe ndio body. Nakwambia John hapa amegongana na lori. Mjulus huko. Kitu imenishtua ni akina Mama Nyagodhi walikuwa analeta hiyo mjulus. Ai. Do you know vile imenishtua? Eh? Amepelekwa hospitali, daktari ameangalia hiyo mjulus akasema, ah, hii labda tuweke chuma.
Tomorrow.
Usiwe usiwe manamba wa matatu.
Pastor. Hey, pastor.
Habari, habari pastor.
Mchungaji.
How are you doing?
Tuko poa sana.
Tulikuwa tumesimama pale.
Oh yeah.
Tukakuona tukasema manzi ukuje utuwekee mikono hata utuombee, utupatie maono yako.
Yes, tunataka tu tuombe mambo yetu ikuwe sawa pastor.
Iko nywe.
Tuonekanie pastor mambo yetu ikuwe sawa.
Wow. Unajua nafurahi wakati naona vijana kama nyinyi mmeamua kumtafuta hata bila ya kuagizwa.
Yes, Yes, pastor.
Which is a very good thing because in this kind of generation that we are living, hata watu kumsimamisha hivi mchungaji wa oh,
Yes.
Amen, Pastor.
Amen. Amen, Pastor.
You are going to be lifted up. Wewe, oh, I can see an army. Wanajeshi wanapita hivi na wanakuangalia wakiwa wamepiga hivi saluti. You are going to be lifted up. You are going to be lifted up. Naona you are the fourth.
Ndio, ndio.
I see that you are going to be lifted. Utafika kiwango hadi utapita firstborn.
Amen, amen.
You are oh. Thank you. I can see you going through a lot of struggles. Naona barabara ambayo unapitia, it has been poured, iko na glue. It has a sticky thing. I can see you do like this in the spirit. I can see you do like this. I can see you do like this. You are feeling even oh.
Yes, Pastor. Amen, Pastor. Amen.
Lord have mercy. Yes, Pastor. Lord have mercy. They said there is a light at the end of the tunnel. Lakini kwa wewe hata sioni tunnel. You are in total darkness. I can see. Oh no. Lord have mercy. I can see umefungwa na minyororo. 13 chains of them. Zingine kwa miguu. There's one chain that is imekufunika hivi na shingo. So makes it 14 chains. I can see you also. You are climbing a ladder, but someone is bringing you down. Is bringing your head down. Your head down. Every time you try to peep, head down.
Pastor. Pastor, hizo ni vitu gani sasa unaniambia shwali? Hizo ni vitu gani pastor unaniambia?
Si mimi naleta tu maoni ile naonyesha.
Maono gani pastor unaonyesha nini?
Sasa unataka why do you want to kill the message?
Unaonyesha No, Mbona ya huyu unaona mzuri, ya huyu mzuri na yangu unaona mbaya?
Why do you want to kill the Sasa kwani mimi si mimi naleta naleta tu maono.
Ah, no, no, no. Usinishike.
Naleta tu maono.
Mbona mnamvuruga mchungaji?
Usinishike. Mbona naona mambo mazuri ya hawa na yangu ni mbaya?
Tulizeni.
Si mimi naonyesha tu ile maono.
Listen, listen, listen. This is not the time to focus on our differences. Come on, man.
Ni sawa pastor, ndio maana
Listen. We can concentrate in our success instead. Hmm? In fact, right now ni festive season, mazee, si ndio?
Ni ukweli, festive season.
Eh, mazee.
Hafai kuniharibia mood.
Kuna a lot of offers, kuna a lot of entertainment pale mazee. Sherehe iko kibao.
Wapi?
Si pale GoTV stream madogo.
Ah,
Pale kuna mambo.
Sasa kwa nini?
Usilete mambo ya maana huko wewe. Usilete mambo ya maana.
Wacha, unajua hii mambo, wacha niwaambie. Hata hii mambo mnaona inaendelea Russia. It is all planned.
Wait, ati Asha akapiga pasta kofi wakati wa sadaka.
Ngoja. Ebu Maina, please, please. Manake hii ni mambo inafaa iongelewe na uzito. Yes, nipatie. Wacha nikupigie please tafadhali. Asante. How are you?
Ah, uncle. Habari yako?
Kwani unakaa nje hivi hobela hobela? What is going on?
Uncle, kuna kitu inanikula kichwa, nimeona tu acha tu nikwambie, unaweza labda nisaidia.
Sema sema sema.
Uncle, niko na demu yangu mazee, nampenda uncle.
Ah.
Lakini kila siku nakujaga nyumbani, nampataka kwa gari ya mtu hapo hivyo chini uncle.
Ah.
Namuuliza huyu mtu ni nani? Ananiambia huyu ni workmate wake. Lakini uncle nikuulize, workmate ndio wanaongea 4 hours kwa gari wanafanya nini uncle? Na mimi nangoja. Mimi nangoja kwa nyumba yake ongea na workmate 4 hours uncle. Uncle acha kucheka, inaniumiza.
No, nikubali nicheke kwa sababu I feel like I'm living again. Hii ni mambo ambayo inanikumbusha 1997. Your father. Same same issue with your mother. Sijui kama unanielewa. 1997 nakumbuka hata your father alikuwa amefura kichwa karibu apasuke. Alikuwa anasema kuna mtu alikuwa anakuja na baiskeli, anachukua your mother, anampeleka town center, wanakula switi and ilikuwa inafanya your father anakasirika sana. But wakati tulikuja tukaweka hiyo maneno chini, tukachunguza, tukaona your father was the problem. And when I look at you, I can tell you proudly, you are the problem.
Ay, uncle, usiseme hivyo.
Sijui kama unanielewa. Because nikiangalia your life imekuwa tu hivi hivi. You have not been upgrading, you have been living. Sasa shati hata kama hii, si shati ilikuwa ya Brian?
Eh, ilikuwa Brian.
Eh? Hii shati nimeiona ever since 2013. Eh? How do you expect mtu akutrust na maisha yake na wakati anaona wewe you are not even trusting yourself with your own life? You have to upgrade your life so that hata mtu akikuangalia hivi anaweza kutrust.
Uncle, nisaidie uncle.
Are you getting me? Sijui kama unanielewa. When you upgrade your life, you now start to get value na watu wanakuangalia na jicho ingine wanaona wewe ni mtu wa maana.
Nakuelewa, nisaidie.
Sijui kama unanielewa. And when you upgrade yourself, people will come and help you even upgrade even way more better.
Nakuelewa uncle.
Unanipata?
Nakupata uncle.
Kama saa hii GoTV wako na kitu wanasema panda tukupandishe.
Eh.
Ukiwa na GoTV Lite, ulipie GoTV Value, wanakupatia GoTV Plus for no extra cost.
Eh. Aya. Na hivyo ndivyo watu wana upgrade uncle.
Unapata? Ni panda nikupandishe.
Eh. Aya.
When you buy a new shirt, I will come help you buy another one.
Aya. Ukali uncle.
Unanielewa?
Niache kuvaa Brian nakuelewa.
Usikuwe mtu manake saa hii naona unateta. Utateta, utete, utete, uzae mtoto umuite Arteta, na unaona venye hawa watu wa nini wa kuteta vile wanacheza.
Eh, uncle sitaki kuwa hivyo, sitaki uncle.
Unanielewa? Yes.
Sitaki.
Panda upandishwe. Where is your father? Ako wapi?
Ameenda kuona kima hapa hivi kwa barabara.
Ana yeye your father anashinda amezurura kama Gen Z.
Ah, asante uncle, hivyo acha nika upgrade.
Anyway, usinitengenezee kachai.
Nakutengenezea, acha nika upgrade.
Haya.
Many unbearable hours later.
Na wasalimu wote ambao mnajifanya mnafanya zoezi, lakini nataka kuwauliza maswali. What is the need of working out? Kujenga mwili ambayo hii tunaona, lakini kwa kiroho you are weak. Wewe ni mtu hafifu kwa kiroho. What is the need of working out whereas your relationship is not working? What is the need of working out? Kujenga mwili wakati tutafika mbinguni tupatiwe mwili mpya. Mwili ambayo ulijenga ukaweka biceps, mwili ambayo ulijenga ukakula proteins, mwili ambayo ulijenga sijui ukaweka sijui nini ukajipaka hadi mafuta, unaambiwa ukaweka hiyo mwili chini, chukua mwili mpya.
Hiyo kelele ni ya nini?
Si nikuhubiri ni neno.
Nini hiyo?
Neno nikuhubiri neno.
Unasema nini?
Neno.
Unasema nini?
Ni neno. Si nikuhubiri.
Sasa kuja hapa tena unasikia sasa. Tumfanyie ile kitu.
Ah, hapana, pole. Acha, acha. Pole, pole, pole.
Tumfanyie ile kitu.
Ni neno tu.
Eh?
Pole.
Eh?
Pole.
Usijaribu tena.
Aje pastor mgani?